Daktari, Wakenya wametakiwa kusalia ange, hasa wanaoishi maeneo ya mpakani. Maeneo hayo hususan kunakoendelea shughuli za uvuvi, ni bayana raia hawatilii maanani kanuni za kuzuia msambao wa Ebola, kando na raia wa mataifa yote mawili, Kenya na Uganda, kutangamana bila kujali wasijue ni nani mzima na nani sio mzima. Japo wadau wakuu wanasisitiza wameweka mikakati ya kutosha kudhibiti msambao wa Ebola, muungano wa maafisa wa kliniki unashikilia juhudi hizo ni tone la maji baharini na kusema wahudumu wa afya ni bayana hawako tayari kukabiliana na ugonjwa huo.
Tukuwe na ile kitengo ya wahudumu wa afya ambao wametayarishwa kila wakati, ndio kunapotokea janga kama hili waweze wakarespond kwa njia ya haraka sana. Tusikuwe tunangoja ati wakati tuko na janga ndio sasa tunataka kuajili, ndio tunataka kununua machines. Haya ni mambo tunafaa wakati wowote, kwa sababu hakuna janga inakwambia itafika lini.
Mwenyekiti wa muungano huo Peterson Wachira anasema ni fedheha kuwa taifa halijajifunza kutokana na janga la korona. Japo sehemu za mipakani zimeshuhudia vijisehemu maalum kama hivi vya kupima wanaoingia nchini, maeneo mengine hasa kando ya mto Malaba yasiyo na ulinzi mkali yametajwa kama viingilio vya watu kutoka upande wa Uganda. Wiki jana hofu ilitanda eneo la Mumias na kaunti ya Kakamega kwa jumla baada ya taarifa kuwa mgonjwa mmoja aliyekuwa na dalili za ugonjwa huo alikuwa amelazwa katika hospitali ya kimishonari ya St Mary's Mumias. Baada ya tathmini ya madaktari, hata hivyo, akapatikana hana Ebola. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa aidha akitoa hakikisho kuwa kama kaunti wameweka mikakati madhubuti kudhibiti tishio la ugonjwa huo.
One demand that we are asking from the county government is that we want the health department or the Ministry of Health from the county to be giving us the periodic updates on the new developments of Ebola, so that we can know the way we used to do, like the issue of corona, because we don't want to fall into that.